Ligi kuu ya NBC katika mkoa wa Tabora. Huu ni mji ambao una mengi sana. Hivi karibuni umekuwa ni mkoa wa soka, mkoa ambao mwendelezo ama zina matokeo ya kutofautiana katika ligi kuu ya NBC mpaka sasa, wakati Mtibwa hali yao ni tete zaidi wakiwa na alama 5 katika nafasi ya 16. Tabora United wanacheza mchezo huu wakiwa wameandamwa na michezo minne mfululizo, akipewa dhamana ya kuamua mchezo huu, mchezo ambao Tabora United wameingia kikosi chao kikiwa, lakini kwa upande wa Mtibwa Sugar wenyewe kikosi chao kina mabadiliko ya wachezaji wanne, lakini kwa sasa kinachosikika ni kipenga cha kuanzisha safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora, mchezo wa NBC Premier League, mchezo kati ya Buzungu. Imewekwa pasi ndani kwa Mateo Anton, offside. Wekwa cross, tunachezwa kwa kichwa na kwenda nje. Juma Ali, cross nzuri ya Ladaki Chasambi ikamkuta kwenye utosi, lakini wanakuja tena nyuki hao. Mbombo wekwa cross ndani huko, anatega sikio kuwasikiliza vizuri nini wanasema. Eric Okutu, ilianzia hapo ikawekwa kwa Jackson Mbombo ambaye hakufanya ajizi, akaimwagia ndani na mwamuzi akasema hakuna chochote kilichotokea. John Okutu akaiweka kambani. Shafi Maulid, Mbombo ameitaka tena, amewekewa Mbombo, weka cross ya chini. John Ben Nakibinge, John Ben Nakibinge, iliwekwa cross nzuri sana na Jackson Mbombo na ikafika upande wa pili alipokuwepo John Nakibinge. Kazi aliyoifanya ni kuzitaabisha mbavu za mlinda mlango Toba Leonard Kutisha. Buzungu ameutambaliza, umefika Abdul. Goal kick. Alipata nafasi nzuri na John Ben Nakibinge, mfungaji wa goli la pili. Wekwa kona moja ndani huku, Temwa bado hatari hajaondoka. Goal kick. Lolihoshi Heritie aliukuta mpira ambao ulikuwa unazagaa baada ya kutemwa na mlinda mlango, lakini acrobatic yake ama bicycle kick. Juma Nyangi weka mpira moja ndani huku, anaucheza kwa kichwa Mateo Anton, bado mpira unakwenda nje. Wangejilaumu sana Tabora United wakati anauondosha ule mpira Lolihoshi Heritie, na mashabiki wa soka kwa ujumla wakijitokeza katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, kila mmoja akitumia namna yake. Abdul Hassan Ladaki Chasambi anawai Ladaki, mpira unakwenda nje na kuwa ni goal kick. Wameliandama lango la Tabora United Mtibwa, lakini mpira wa mwisho uliotoka kwenye mguu wa kulia wa Ladaki Juma Chasambi. Nam, dakika 45 za kipindi cha kwanza katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi zinamalizwa hivyo na mwamuzi Esther Adelbert kutoka Singida. Dakika 45 za kipindi cha pili ndio zinaanza katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora, mchezo ambao tayari Tabora United wenyeji wako cross ndani huko Mateo. Ile ni Juma Luis Ondanda, cross nzuri ya Said Kazi na akawa na timing nzuri ya kugusa mpira kabla ya mlinzi na Kibinge, na kadi ya njano inatoka kwenye mfuko wa Esther Adalbert. Cheza ndivyo sivyo kwa John Ben na Kibinge, akipokea maelekezo kutoka kwa Goran Kopunovic. Sasa kadi ya njano, onyesha kadi ya njano Banza Kalumba kwa Mateo Anton, jaribu kuweka pasi ndani lakini yuko Mateo, Haujatoka bado. Inekwa tena, pigwa shuti lile, mpira unajaa kambani, bao moja maridadi kabisa. Wanafunga bao moja maridadi kweli kweli. Juma Nyangi Ganambali aliupiga Mateo, haukulenga goli lakini haukutoka pia. Ikafanyika setup na ikamkuta Juma Nyangi Ganambali aliyenyoosha mguu wake na mpira ukazama kambani. Kutunishiana vifua sasa, Mohamed Ali Kasim na Eric Okutu. Na Mohamed Ali Kasim anaonyeshwa kadi ya njano. Nixon Mosha amefanikiwa kupita mbele ya Mbati. Nixon Mosha, kona. Hey, angalia namna ambavyo anatoa maelekezo Goran Kopunovic. Ladaki Juma Chasambi ameunyanyua, umefika kwa Mateo Anton, unakataliwa, mwamuzi asema ni foul. Ande Bikoko akilalama kwamba hajakwenda kucheza mwili wa Mateo Anton, badala yake amecheza mpira. Goran Kopunovic anatafuta alama tatu za kwanza baada ya michezo minne bila matokeo ya ushindi. Kadi nyekundu anaonyeshwa Ande Bikoko, ameifuta kadi nyekundu, ameifuta kadi nyekundu baada ya kujiridhisha kwamba si jezi nambari 3 ambayo ilikuwa kwenye kumbukumbu zake. Dakika 90 zinakamilika na inakuwa ni kipigo kingine kwa Mtibwa. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, full time Ali Hassan Mwinyi Stadium. Tabora United 2, Mtibwa Sugar 1.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.